Ni matumaini yangu kwamba mupo salama, wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media. Acha niweze kuchukua fursa hii niwapeni shukrani kwa wale wote ambao mnazidi kutusapoti, kwa sababu ya bila nyinyi hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo. Sasa hivi ukiangalia tuko 65,000 subscribers. Nyinyi ni watu wa nguvu, tafadhali zidi kutupea subscription, zidi kutupea sapoti. Karibu ili niweze kuwamegea yale ambayo nimewaandalia siku hii ya leo. Inaonekana kwamba wapenzi watazamaji, vita kati ya Uhuru Kenyatta, rais wa awamu ya 4, na Rais William Ruto, sasa rais ambaye yuko mamlakani, havitaweza kuisha sasa hivi. Huenda vikaendelea mpaka kipindi ambapo maybe wazee wataamua kuwakalisha hawa viongozi wawili chini ili waweze kutafuta suluhu mahala ambapo waliweza kukosania, because hatujawahi ona rais mstaafu wakiwa wanakosana na rais ambaye yuko mamlakani, because hawa wawili wakikosana automatically kuna kazi ambazo hazitaenda kufanywa. And that's why ukiona Marekani Joe Biden anaelewana na Barack Obama. Unanielewa ladies and gentlemen? Sasa swala kuu hapa ni kwamba tatizo la rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutopewa afisi ambayo anatumia kwenye maswala yake ya kikazi linazidi kuendelea, haswa baada ya serikali ya Bwana William Samoei Arap Ruto pamoja na Rigathi Gachagua kuweza kukataa kabisa kukodi nyumba ambayo Uhuru Kenyatta anasema kwamba iwe afisi yake, mahala ambapo atakuwa anaendelea ama anaendeleza miradi yake ambayo anashikilia katika ukanda wa Afrika. Msemaji wa Uhuru Kenyatta ambaye ni Bi Kanze Dena, ladies and gentlemen, anatumegea habari kwamba kipindi ambapo alikuwa anazungumza na kituo cha The Star, yani The Standard, siku ya Jumamosi tarehe 25, aliweza kuambia kwamba wakati mwingine Uhuru Kenyatta huwa analazimika kuchimba ndani ya mifuko yake na kuweza kuangalia katika savings zake ili aweze kuwalipa wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika afisi yake pamoja na nyumbani kwake. Sometimes huwa analazimika kuweza kuwalipa mpaka maafisa wa polisi, bodyguards, wale ambao wanampea escort. Kanze Dena anatuambia hivi, ladies and gentlemen, katiba inasema kwamba rais mstaafu aweza kupewa magari. Serikali ya Mheshimiwa Ruto haijaweza kupeana. Vile vile Kanze Dena anatumegea habari kwamba unajua Kanze Dena sasa ndiye msemaji wa Uhuru Kenyatta. Hapo nyuma alikuwa ni State House spokesperson, lakini sasa hivi ameweza kuajiriwa na Uhuru Kenyatta, anafanya kazi nyumbani kwake katika afisi yake. Yeye ndiyo msemaji ama ukipenda Uhuru is spokesperson. Anatueleza kwamba hata magari ambayo Uhuru Kenyatta aliweza kupewa na aliweza kupewa kikatiba, yale ambayo aliweza kutoka nayo Ikulu Kuu kisha akaenda nayo nyumbani kwake, serikali iliweza kuwatuma maafisa wa polisi. Serikali ikaweza kuchukua wale maafisa wa polisi wenye waliweza kwenda nyumbani kwake Uhuru Kenyatta, wakaweza kuchukua yale magari. So Uhuru Kenyatta as we speak hana magari ambayo anatumia, isipokuwa ameweza kujinunulia magari yake. Suala lingine Kanze Dena anatuambia ambalo limeweza kuleta mkanganyiko kati ya serikali ya Bwana William Samoei Arap Ruto pamoja na utawala wa pamoja na afisi ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta ni kutokana na kwamba ni wajumbe wangapi, delegates wangapi ambao wanapaswa kuweza kumsindikiza Uhuru Kenyatta kipindi ambapo maybe anapata ziara kuelekea rubaa za kimataifa. Mfano kama sasa hivi as we speak yuko upande wa South Africa. Serikali na Uhuru Kenyatta wanakosana pale ambapo wanauliza ni delegates wangapi ambao wanafaa kumuescort Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta yeye anasema kwamba wanafaa kukua 12, serikali ikisema kwamba ni 10. Sasa kutoelewana huku kati ya Uhuru Kenyatta pamoja na William Ruto kumeweza kusababisha Afisi ya Uhuru Kenyatta kutoa pewa pesa za usafiri. Mfano kama sasa hivi as we speak, Uhuru Kenyatta yuko upande wa Rubaa, yani upande wa South Africa, anaangalia uchaguzi kama msimamizi wa observers, aliweza kutumika pesa zake kujisafirisha kuelekea pale. Kipindi utawala wake Rais William Ruto sasa hivi umeweza kumpa Rais Uhuru, yani Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, afisi ambayo iliweza kutumika na rais wa awamu ya tatu Mzee Mwai Kibaki aweze kuitumia kama afisi yake. Uhuru Kenyatta ameweza kukataa kabisa aelekei katika ile afisi. Ameweza kusema kwamba yeye afisi yake inapaswa kukua nyumbani kwake. Nyumbani kwake katika afisi ambayo anatumia sasa hivi, ambayo anajilipia, ambayo iko mkabala na State House. Yaani tunasema kwamba iko mkabala ni kumaanisha kwamba hii ni afisi ya Uhuru Kenyatta ambaye anasuggest kwamba iwe ikilipiwa na serikali, na upande ule mwingine ni State House. Hata unaweza ukabeba jiwe kutoka kwa afisi ya Uhuru Kenyatta urushe kuelekea kwa State House, usikie tu mabati yakipiga kelele. Sasa basi Uhuru Kenyatta yeye anasema kwamba afisi yake inapaswa kukua nyumbani kwake na wala sio ile afisi ambayo rais mstaafu hayati Mwai Kibaki aliweza kuiacha. Katika barua ambayo iliweza kutumwa kutoka kwa afisi ya Uhuru Kenyatta na katibu wa Uhuru Kenyatta ama ukipenda personal secretary mwenye anaitwa Bwana Kinuthia Mbugua, aliweza kuandikia State House barua akiwa anawaomba kwamba Uhuru Kenyatta yeye ameweza kuchagua kwamba nyumbani kwake kuwe ndio afisi. Kwa hivyo akaweza kuiomba serikali iwe ikilipa pesa kuelekea pale za nyumba, yani iwe ikimlipa Uhuru Kenyatta pesa za afisi ambaye anaitumia. But sasa msemaji wake Uhuru Kenyatta ambaye ni Kanze Dena akizungumza na kituo cha The Standard mnamo siku ya Jumamosi tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2024, anasema kwamba serikali ya Mheshimiwa Ruto imeweza kumnyima Uhuru Kenyatta nafasi yake ya kuweza kujichagulia afisi nyumbani kwake kuwe afisi yake, jinsi ambavyo rais wa pili Daniel Moi kipindi ambapo aliweza kustaafu kutoka uongozini aliweza kuandikia Mwai Kibaki akaweza kumwambia kwamba according to Daniel Moi, yeye alikuwa ameprefer kwamba afisi yake iwe mahali fulani. Kibaki akaweza kumpea pesa za kuweza kukodisha afisi, hakuweza kupinga. The same as kipindi ambapo Mwai Kibaki aliweza kutoka mamlakani, ladies and gentlemen, aliweza kuandikia Uhuru Kenyatta barua. Rais wa awamu ya nne akamwambia kwamba mimi kama mzee Mwai Kibaki nimeamua kwamba afisi yangu iwe upande wa Nyari. Uhuru Kenyatta akakubali, akamjengea afisi. Sasa basi Dena anauliza hivi, mbona serikali imeweza kukataa ombi lake Uhuru Kenyatta kipindi ambapo wenzake ambao ni watangulizi wao walikuwa wanapewa afisi ambazo walikuwa wanapenda, walikuwa wamechagua wao wenyewe. Mfano, Kanze Dena, msemaji wa Uhuru Kenyatta, anatueleza hivi, ladies and gentlemen, kikatiba rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kupewa milioni 20 kila mwaka za afisi yake. Sasa basi Kanze Dena anatuambia kwamba Uhuru Kenyatta ameweza kulazimika kuweza kutumia pesa zake ambazo alikuwa na safe kupaka rangi ukuta afisi ambayo anatumia nyumbani kwake, kuweza kununua samani ama ukipenda furniture, pamoja na kuweza kununua files za afisi, kipindi ambapo serikali iko na pesa za afisi. Uhuru Kenyatta ameweza kulazimika kuweza kununua viti, furniture za ofisi kutumia pesa zake mwenyewe ili awe akioperate kutoka pale kipindi ambapo anashughulikia masuala ya kuleta amani katika ukanda wa Afrika Mashariki. Muso ukiweza kuangalia, yeye ndiye analeta amani upande wa Kongo, yeye ndiye anachangia kuweza kuleta amani upande wa Ethiopia. Sasa basi, afisi ya Uhuru Kenyatta inauliza swali hivi, ladies and gentlemen, hata wewe naomba muweze kunipea jawabu. Afisi ya Uhuru Kenyatta inauliza hivi, Raila Odinga, the former prime minister, analipwa na serikali na pesa zinatumwa kuelekea kwake ili Raila Odinga aweze kulipa afisi ambayo ako nayo upande wa Capitol Hill. Na ni Raila Odinga aliweza kutafuta ile afisi, yeye ndiye aliweza kuambia serikali, sasa nimeweza kuamua kwamba afisi yangu ikuwe upande wa Capitol Hill, wala sio serikali iliweza kumpea. Kalonzo Musyoka, former vice president, upande wa Kalonzo Command Center ndipo afisi yake ipo. Yeye kama vice president analipwa pesa za afisi yake kila mwezi na yani kila mwaka, na Kalonzo Musyoka aliweza kuchagua ile afisi yeye mwenyewe. Sasa basi, Uhuru Kenyatta anauliza what is the problem, kipindi ambapo yeye anachagua afisi, serikali ya Bwana Ruto inazidi kumhangaisha. Hizi ni habari ambazo nawajuza ladies and gentlemen, ambazo ziliweza kutolewa mnamo siku ya Jumamosi na kituo cha The Star, ambapo Kanze Dena analalama. Kanze Dena ni msemaji wa Uhuru Kenyatta na yuko na uhuru wa kuweza kulalama. Kipindi ambapo The Star iliweza kuzungumza na insider mmoja wa State House, mfanyakazi mmoja wa State House ambaye hakukuwa anataka kuweza kutajwa jina lake, alisema kwamba serikali ya Bwana Ruto ilikuwa imeconsider, yani ilikuwa imeamua kwamba sasa waweze kumkombolea ama waweze kumkodishia Uhuru Kenyatta afisi. Lakini sasa walipoweza kuamua kwamba Uhuru Kenyatta na, yani walipoweza kuona kwamba Uhuru Kenyatta ana suggest kwamba afisi yake iwe nyumbani kwake katika nyumba ambayo iko karibu na State House. Yani hii ni nyumba ya Uhuru Kenyatta na huu mlango ambao William Ruto huwa akitoka kutoka ndani ya State House hivyo akipita kuelekea kwa barabara anapatana na nyumba ya Uhuru Kenyatta. Waliweza kukataa. Walisema kwamba hawawezi kulipia nyumba ya Uhuru Kenyatta ambayo iko karibu na State House kama afisi ya Uhuru Kenyatta, only because waliweza kusema kwamba kutatokea na shida, kutatokea kuanza kuonyeshana madharau. Wanasema kwamba Uhuru Kenyatta huenda akaanza kuwaleta sasa marafiki zake na aanze kumfanya William Ruto aonekane kama si mtu ambaye ni rais. Sasa basi wameweza kumwambia kwamba endapo anataka afisi aende atafute mahali kwingine, lakini si nyumbani kwake ambayo iko karibu na State House. Ambapo Uhuru Kenyatta anauliza swali hivi vizuri. Raila Odinga aliweza kupewa afisi ambayo anataka. Kalonzo Musyoka aliweza kupewa afisi ambayo anataka. Daniel Moi aliweza kupewa afisi ambayo anataka. Mtu ambaye anaitwa Kibaki akaweza kupewa afisi ambayo anataka. Mbona Uhuru Kenyatta ananyimwa afisi, ananyimwa magari, ananyimwa bajeti? Sasa basi, Kanze Dena anauliza hivi, si hiyo tayari ni kuweza kumdhalilisha rais mstaafu Uhuru Kenyatta asije akaonekana kama mtu ambaye anafaa, ili hali aliweza kulitumikia taifa hili letu la Kenya kwa miaka 10 ambaye alikuwa uongozini? Hilo ni swali ambalo aliweza kuuliza vizuri. Hata hivyo, Ikulu imekuwa ikijibu malalamishi kutoka kwake Uhuru Kenyatta. Ikulu imekuwa ikijibu. Mfano, msemaji wa Ikulu ambaye ni Bwana Hussein Mohamed aliweza kusema kwamba serikali ya Bwana Ruto haijaweza kumnyima rais mstaafu Uhuru Kenyatta afisi. Waliweza kusema kwamba wamemrusha aenda atumikie ama afanyie kazi zake kupitia kwa afisi ambayo iliweza kutumiwa naye rais mstaafu Mwai Kibaki kwa miaka 9 ambaye alikuwa hai. Mfano, Wiki iliyopita mnamo siku ya Jumapili, kabla ya Rais William Ruto kuweza kuondoka hapa nchini kuelekea Marekani, Hussein Mohamed aliweza kunaswa kwenye kanda ya video akisema kwamba Uhuru Kenyatta ameweza kukataa kutumia afisi ya Nyali, mahala ambapo Mwai Kibaki alikuwa anatumia kwa miaka 9. Hivyo basi wakasema kwamba hawaendi kulipa nyumba nyingine kipindi ambapo ila afisi ya Mwai Kibaki ipo. Wakasema kwamba wao wataipaka rangi, waweze kununua furniture wazieke pale mpaka kipindi ambapo Uhuru Kenyatta ataweza kuamua kuingia kwa ile afisi. Sasa basi Wakenya wanauliza hivi, Kanze Dena anauliza hivi, afisi ya Uhuru Kenyatta inauliza hivi, si William Ruto siku moja atastaafu na yeye maybe ataweza kupendekeza aweze kupewa afisi ambayo anaitaka. Anataka kuja kupitia yale ambayo anampitishia Uhuru Kenyatta sasa hivi.
There.
Kipindi ambapo Hussein Mohamed ameweza kusema kwamba ile afisi ya Nyali ipo na Uhuru Kenyatta ataitumia ule wakati ambapo yeye atajihisi kwamba sasa anataka kuwa na afisi, ni ishara kwamba wameweza kusema kwamba hawataenda kulipia ile nyumba ya Uhuru Kenyatta ambayo iko next to State House. Afisi ya Uhuru Kenyatta kwa muda mrefu tangia walipoweza kuondoka mamlakani wamekuwa wakilia kwamba serikali ya Mheshimiwa Ruto inawanyanyasa. Kwa mfano, afisi hii inalia kwamba serikali ya Bwana Ruto haijawahi wapea bajeti yao hata shilingi. Pili, Kanze Dena kutoka kwa afisi ya Uhuru Kenyatta anasema kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kulingana na katiba ya mwaka 2010 inasema kwamba rais akitoka mamlakani anapaswa kuweza kupewa magari 4 ya kutembelea pamoja na ambulance moja. Chini ya utawala wa Rais William Ruto, hata gari moja la serikali Uhuru Kenyatta hajaweza kupewa. Katiba inasema kwamba rais akiondoka mamlakani ako na uhuru wa kuweza kubadilishiwa magari every 3 years. For example, tuseme endapo angepewa magari 2023, magari yale ambayo atakuwa anatumia kwa miaka mitatu yatakuja kubadilishwa 2026. Lakini hayo magari hajaweza kupewa. Vile vile Kanze Dena anasema hivi, rais mstaafu kikatiba ameweza kupewa safari za rubaa za kimataifa za kazi 4, trips 4 ambazo anapaswa kuweza kulipiwa na serikali. Lakini Kanze Dena anatuambia kwamba tangia Uhuru Kenyatta alipoweza kuondoka mamlakani, ni mara moja tu serikali iliweza kugharamikia ziara yake kipindi ambapo alikuwa anaelekea upande wa Rwanda, kipindi ambapo serikali iliweza kumpea Air Force One ikambeba. Kutoka hapo serikali haijawahi kujisikia kuweza kumpea Uhuru Kenyatta usafiri, licha kwamba katiba imeweza kusema kwamba Uhuru Kenyatta apewe ziara 4, yani 4 trips ambazo anahitaji na zisipite 4 kwa mwaka, aweze kupewa magari 4, lakini kitu hicho hakijaweza kufanyika chini ya utawala wake Rais William Ruto. Sasa basi, ladies and gentlemen, mimi nauliza hivi, kulingana na wewe, unaona kweli serikali ya Mheshimiwa Ruto inafanya vizuri kuweza kumpitishia Uhuru Kenyatta mateso kama haya? Mateso ya kwanza, hawataki aweze kumiliki afisi ambayo iko karibu na State House. Wameweza kumwambia kwamba kama unataka afisi ambayo ni yako, chaguo lako, tafuta afisi ambayo haiko karibu na State House. Pili, tumeweza kuambiwa kwamba Uhuru Kenyatta ananyanyaswa kihela, hajawahi pewa bajeti. Tatu, wafanyakazi ambao Uhuru Kenyatta ako nao nyumbani kwake, tunaambiwa kwamba Uhuru Kenyatta ndiye anawalipa na hela zake. Magari hajapewa, aliweza kunyang'anywa yale ambayo alikuwa ameelekea nayo nyumbani.
Sasa basi, swali langu ambalo nakuuliza hivi, utawala huu wa Rais William Ruto unafanya vizuri? Hizi ni habari ambazo ziliweza kuangaziwa na kituo cha The Star mnamo, yani The Standard mnamo siku ya Jumamosi tarehe 25 mwezi wa 5 mwaka 2024, ambapo na mimi nakuuliza hivi, ni vizuri serikali hii inamfanyia Uhuru Kenyatta? Pili, Rais Ruto kipindi ambapo atatoka mamlakani na yeye for example siku moja atalia kwamba anahangaishwa na utawala ambao utakuja kuingia mamlakani bila kukumbuka yale mateso ambayo aliweza kumpitishia Uhuru Kenyatta. Tafadhali usiondoke bila ya kupiga subscription. Tupatane kwa kanda ijayo. Jina langu ni Mr. Eagle Ezra.